Watafuteni wanaume wacha Mungu na watenda mema na wenye uwezo wa kujumuika na familia zao vyema na wenye kuishi kwa uwazi katika familia zao na jamii kwa ujumla. Mume fasaha ni yupi? Mume ambaye anafaa na mwenye maana kwa Mungu ni mume wa namna gani na anatakiwa aweje? Asilimia kubwa ya kujua mwanaume ambaye anakufaa, cha kwanza kabisa ni mwenye kujua Mungu wa kweli ni yupi. Mtu yeyote mwenye hofu ya Mungu na mwenye kujua dhambi ubaya wake ni upi, ndiyo mume anayemfaa mwanamke katika kuishi hapa duniani. Mume sahihi wa kwanza wa kuishi naye ni yule ambaye ana vigezo katika kusimamia ucha Mungu wake na kuweza kutatua baadhi ya mambo yake, hata kama litakuwa tatizo la kiroho, kwa kupambana nalo katika muhimili wa kimungu aliopewa na kusimamia kwa dhati. Awe na uwezekano wa kufanya kazi na kusimamia baadhi ya mambo yake pasina kuharibiwa, na mwenye uwezo wa kujua kwamba uharibifu huo unatoka wapi. Mwanaume huyo anatakiwa amjue Mungu na mwenye uwezo wa kufanya kazi zake halali ambazo sio wizi, sio utapeli, sio kazi ambazo zitakuja kumuingiza mke kwenye majanga baadaye. Maana wanawake wengi wa sasa wamekuwa wakitaka wanaume tu wenye mahela bila kujua ya kwamba mwanaume huyo hela kazitolea wapi na kazi gani anafanya. Mwanaume ana huruma kuliko mwanamke. Mume ana sifa kubwa ya kuwa na huruma kubwa sana kupita kiasi, na mwanamke ana imani kubwa sana kupita mwanaume. Mwanaume anaweza akapotokwa na imani kwa sababu ya ujinga tu uliomzunguka. Mwanamke ni kiumbe ambaye ameumbwa na imani kubwa kuliko huruma. Imani humlinda mwanamke kwa namna yoyote na huruma humlinda mwanaume kwa namna yoyote. Mwanamke ni kiumbe ambaye ameumbwa na imani kubwa, kwa maana kwamba imani kwa mwanamke ni kubwa kuliko huruma. Kwa mwanamke anaweza akawa mkatili kupita kiasi, jambo ambalo mwanaume hawezi kulifanya kwa sababu tu ya yeye kukosa huruma, lakini yeye ana imani. Imani humlinda mwanamke kwa namna yoyote na huruma humlinda mwanaume kwa namna yoyote. Kwa hiyo mwanaume mwenye huruma kubwa ya kuishi kwa watu moja kwa moja, huyu anaweza kusimamia mambo ambayo yanastahili na asiyostahili. Maana mwanaume mwenye huruma huwa na tahadhari ya mambo ya mbeleni, na huyu ndiyo mwanaume ambaye anafaa kuishi na mwanamke. Busara za Rowi Wominige. Mwandaaji ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official.